Ndugu zangu, tumekaa kurabata siku 20 na kitu darasani hapa. Nyinyi ni binadamu na mimi binadamu. Henda nikakunyoshea mkono, henda nikainua sauti, haswa kwa kuwa wengi walioko hapa ni wazee wangu, sio wakubwa, ni wazee. Wengine wakubwa wa mzee wangu. Wengi walioko hapa si masala kuwa ni wengine ni wakubwa hata kushinda wazee wangu. Nila tarajialo, ikiwa nilikukosea kwa kukusudi, bila maksudi, yani kwa lugha nyingine, yani kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, hakuna bahati nzuri ya kukoseana. Munisamehe. Kama ulikuwa umekuja miskini unataka kuuliza swala, sikuweza kukupa nafasi kama mzee wangu hivi sasa namuona. Na jana pia ulikuwa unataka, jana ulikuwa hapa, basi utaniuliza private. Mtanisamehe kwa kosa lolote. Ulikuwa labda kuna mada fulani watamani pia nielezee, sikuelezea, utanisamehe. Na walioko mitandaoni hali ni hayo hayo. Kuna mtu ametuma masala, ila atakaye namba yangu ya kuniulizia, hii ni namba, mi kawaida hupokea masala tu, hii namba 0772, namba ya Orange 0772, hii ni namba yangu ya WhatsApp 61 11 20, kizungu 6111 20, 6111 20. Hii ukinitumia swala nikipata nafasi, maana wengine kwambia ustadhi, nimekutumia huyo nijibu. Ya akhi, si mpaka nipate nafasi ya kujibu. Hapa si peponi. Wewe kule peponi ukitamani hicho hata usinene. Ule ukitamani tumetamani kuku hoyo. Sio kwambia, sio agizia, hatari tena nakwambia, inshallah Mungu ajalie tuingie peponi. Usitamani tamani wala utaiaza rumu yako. Do, tamani maziwa ngamia tayari shaka mbele. Ewe Mwenyezi Mungu asemaje? Wala hum fiha ma tashtahil anfus. Yani wapewa ni yako kitu umetamani, hujaagizia. Umetamani tu. Natamani mabibo. Balala, unajua mabibo? Mombasa waita nini? Makanjo. Natamani makanjo. Tayari. Umetamani maembe mawiti. Maana kuna watu wengine zitu zao za kutamani sampuli sampuli. Umetamani matronga, natamani vitoria hivyo. Mabungo, makurukwata, peketo. Peponi usitamani baba. Sasa ndo hiyo kazi ya peponi. Ukitamani chap chap hapo kwa hapo. Lakini duniani baba, shatupige ende. Sasa zingine mtu miskini akiuliza ataka hapo kwa hapo ajibiwe. Kwa hiyo tusamehe, munisamehe. Mimi alhamdulillah hakuna alonikosea, alhamdulillah. Kwa hiyo naomba wazee wangu haswa na vijana, inshallah Mungu atupe uhai na uzima, tudirikane tena makani. Huwa tunalo sisi darasa hapa. Mimi wana darasa kila Jumanne magharibi, kila Alhamisi magharibi, kila Ijumaa magharibi inshallah, na huwa liko online. Lakini ile darasa la Ramadhani lina raha yake kipekee, na sababu ni Ramadhani, siri Mungu aliyoiweka ndani ya Ramadhani. Mungu atatupa na yale mazuri aliyoweka, ile siri tuipate. Ndugu zangu, kabla hatujafunga darasa, umenuilia nini baada ya Ramadhani? Uko kwenye nyumba yake, akuangalia, aniangalia mimi na wewe. Tuko kwenye nyumba ya nani sisi hapa? Tuko nyumba ya nani? Kuwa mkweli, nini nia yako baada ya Ramadhani? Uko kwenye nyumba yake. Tia nia kama ulikuwa hujatia nia. Hasa inshallah hujui ipite kabuli. Kama tuna mabaya yoyote, tia nia mwenye kuyawata inshallah. Tia nia mabadiliko.
Tia nia kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tia nia nyumba yako iwe ni nyumba ambayo kwamba lao Mtume atakuja kuitembelea usiku, hey, mwambie ondosha hiyo TV, mwambie ondosha hizo CD hapo. Chumbani kwako, simu yako lao Mtume akaja akakutembelea, hebu pana mimi simu yako nifungue ndani angalie na nini. Utaona haya, ngoja nimesahau password. Hukusahau password lakini haipeleki. Huko msikitini, huko kwenye nyumba yake. Yeye uwe nyumbani kwake usiwe nyumbani kwake akuona vizuri. Lakini aib, uko ndani ya nyumba yake na huna nia njema na yeye. Nini umepanga katika kuitumikia hii dini yake? Wallahi hakuna raha kama kumtumikia Mungu. Muahidi kwenye nyumba yake kwamba hutosema tena urongo. Taa kwako itakuwa, swala itakuwa tamu. Swala uione raha. Wajuilatis salatu qurratu ainun li, swala imeweka raha, raha. Arihna biha ya Bilal. Muahidi inshallah hutoa kufunga Jumat Alhamisi na Jumatatu. Twaweza, si tumefunga Ramadhani nzima. Kuna Jumatatu moja umeshikwa na kichwa, kuna Alhamisi moja umeshikwa na tumbo. Jalia huku bado endelea Ramadhani. Tia nia ndani ya Ramadhani kwa utafunga 6 inshallah. Utapata thawabu ya Ramadhani, utapata thawabu ya kwa nia yako ilikuwa ndani ya na uko ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Rab, kama kuna mapungufu yoyote ya Rab, wewe ndio ya kuelea ya Rab. Sisi hatuwezi kutekeleza utakavyo wewe, lakini wewe waweza kutulipa utakavyo wewe. Ya Rabbi, tutakuomba kama ulivyowalipa waja wako wema katika masiku mema kama haya, na sisi tulipe kama ulivyowalipa wao. Hatuwezi kuyafanya waliowafanya wao, lakini wewe waweza kutupa uliowapa wao, kwa sababu wao hawakuwa ni wao, ila ni wewe uliwataka wawe wao. Ya Rabbi, na sisi tutakuomba tujalie tuwe kama wao ya Rabbi. Hatuna lingine ya Rabbi, kitu kikubwa tukitakacho ya Rabbi ni radhi zako. Tutakuomba ya Rabbi, usitukoseshe, usitutoe hapa katika nyumba yako ila na wewe umeturidhia. Tuishi katika maisha unaoyaridhia wewe, na lolote tunalolifanya ambalo wewe huliridhia ya Rabbi, tujalie na sisi tuwe hatuliridhii jambo kama hilo. Kila amali ya Rabbi ya kutuweka karibu na wewe ya Rabbi, tuweke nayo amali kama hiyo. Kila amali ya kutuweka mbali na wewe ya Rabbi, tuweke mbali na amali kama hiyo. Ya Rabbi, usitufurahishe ila kwa ambalo kwamba wewe walifurahikia, na usituhuzunishe ila tuhuzunike kwa ambalo kwamba wewe walihuzunikia. Atupe fi dunia hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto ya Rabbi tusilihishie na sisi watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ilaha illa Allahul azim al halim.